Tumetinga.
Longe batwa. Bino bilombe.
Bisoshi.
Batuta baana. Emakomba baana longe.
Bisoshi.
Bapika baana.
Bisoshi.
Bino bilombe.
Bisoshi.
Bino bilombe.
Bisoshi.
Isolele baba. Banye makala.
Bisoshi.
Longe bapika baana.
Bisoshi.
Ebayimba baana.
Bisoshi.
Ebatuta baana.
Bisoshi.
Emakomba baana.
Bisoshi.
Bino bilombe.
Bisoshi.
Twabituta.
Twabitutaka.
Twabibulaka.
Twabitutaka.
Twabituta longe.
Twabitutaka.
Twabibulaka balafide. Longe bakomba balafide.
Hongera sana Regideso, mwabina mpela wangene matokeo mako babibo mampela lakini na appreciate timu ya wewe mwabina mpela wangene sana.
Ibayaka baana. Amesha babaana.
Eshile chance tu ya bilombia finali lakini mwabina mpela wangene. Hongera sana.
Bino bilombe.
Bisoshi.
Bino bilombe. Bino bilombe. Bino bilombe.
Nyota eyo. Malese. Tosha. Etekunseneke. Chebalaha. Ajabu. Mandela. Ekunse Chibuku. Bali Bolo. Dojo Mashine. Mutola Tunisia.
Bo sawa, nafikiria kwa majina naitwa Abwe Jean de Dieu Wangandu, na furahi sana leo kuongea nanyi na niko tayari kujibia maswali kadiri mtakavyouliza. Asante.
Sawa, una maoni gani kuhusu mchezo wa leo?
Yes, mchezo wa leo kati ya timu ya Bilombe na Regideso ulikuwa ni mchezo mzuri. Mechi ya nusu fainali sio ndogo, na hasa ulikuwa ni mchezo wa kuburudisha. Nilifurahi sana kwa sababu timu zote zimeweza kufurahisha mashabiki, kwa kuwa furaha ya mchezo ni kwamba watu watoke nyumbani, wafike uwanjani na wafurahie game. Na game ilikuwa nzuri. Timu ya Regideso kufika mpaka kwa hatua ya nusu fainali, wamecheza mchezo mzuri kwa sababu si jambo rahisi kwenda kusawazisha goli ya Bilombe kunabakia dakika moja. Ili ilionyesha kwamba walikuwa na juhudi, wamefanya vizuri sana. Na yaliyotokea ni matokeo, hata kwamba wameluzi kwenye mapenalty sio jambo la kusikitisha sana. Ni kusikitisha kwa sababu walikuwa wametarajia kuingia kwenye fainali, lakini bahati ilikuwa ndo ya Bilombe na leo wameingia kwenye fainali ambayo watakwenda kuchuana na timu ya ABN Simba.
Sawa, na swali ya mwisho, unaamini kama Bilombe itachukua kombe?
Mchezo wa fainali ni kweli kwamba mchezo wa finale sio rahisi. Gemu ni gemu, gemu zote ziko sawasawa na hauwezi dharau gemu. Gemu ya AB1 na GH Bilombe ni gemu kwanza kihistoria inafurahisha sana kambini, inakuwa ni gemu ngumu sana. Kama sijadanganyika, najua hiyo itakuwa kama finale ya tatu kati ya Bilombe na AB1. Hata kama Bilombe iko nachukua kombe, lakini inakuwa ni gemu kabisa ngumu sana. Naamini Bilombe itachukua kombe. Ninaamini kabisa itachukua kombe, lakini sio rahisi. Inabidi wajitume kwa sababu timu ya AB nayo ni timu nzuri, wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri. Vile vile Bilombe ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, wakina Ibu wako pale. Naamini kwamba watachukua kombe na watafurahisha mashabiki. Na ninachokiomba vile vile ni kuhusu marefari zaidi. Gemu nyingi za fainali zinakwenda kuharibika kwa ajili ya marefari nao. Kumbe wachukue responsibility yao wakati wa mechi ya fainali ili angalau mshindi aonekane kwa amani na mashabiki watoke uwanjani wamefurahi, isije kuwa tena kama finale ya Bilombe ilivyocheza na Miracle ambako mashabiki walianza kukimbia, kukimbizwa na mabomu ya kutoa machozi. Naamini hii itakuwa ya amani na watacheza vizuri, lakini Bilombe itachukua kombe.
Ushauri kwa wanamemba wote wa Bilombe.
Ushauri kwa wanamemba wa Bilombe ni kwamba tuendelee kusapoti timu yetu. Ile ni timu yetu, hata kwamba hatuko tena kambini, lakini tunaendelea kuisapoti kila wakati inapokuwa na matokeo mazuri, na sisi tunafurahi. Tunafurahi kama vile leo hapa tumecheza, tulivyosikia tu kwanza goli imegombolewa, mie mwana nitapata hata pressure. Baada ya kuona goli imegombolewa, nikakimbia hadi chumbani. Lakini baada ya kuona tena tumefunga goli ya pili, nikafurahi, nikapiga mbio, nikarudia tena goli ikagombolewa. Tujipe moyo, tutulie, tujue kwamba matokeo yote yanawezekana. Hata kwamba tunaamini kwamba tutachukua kombe Bilombe, lakini matokeo yote yanawezekana. Inaweza ikawa tuka lose wala tuka win. Kumbe mashabiki wote waende uwanjani, tuangalie mchezo, tudumishe amani, tujenge umoja na hasa urafiki katika michezo ni jambo la muhimu sana.
Neno la mwisho kwa wanasoka wote.
Kwa wanasoka wote ni kweli kabisa ni kwamba tuelewe michezo ni nini. Lengo kamili la michezo ni kuweka watu pamoja. Na hasa kambini Nyarugusu watu wengi wamefahamiana, wamesaidiana na kufanya vitu vya muhimu sana kuhusu soka. Kumbe mashabiki zaidi ambao wanafikiaga kuharibisha gemu si wachezaji mara nyingine, hata kwamba wachezaji nao wanaweza kuharibu, lakini mashabiki ndio wanakuwa na haribu. Kumbe kwa wadau wote wa soka kambini Nyarugusu, tunawaomba kwamba tudumishe amani tunapokwenda kuangalia mamechi, ili tuende na amani na turudie na amani.
Asante sana, hayo ndiyo maswali yetu yote ya leo. Tunashukuru kwa muda wako na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru na nafurahi sana Bilombe tumewini leo kwa mapenalti. Timu ya Regideso ilikuwa timu nzuri sana, imenichezea mpira ambao umenifurahisha sana leo, na Bilombe imenipa raha sana pale walipotinga fainali. Ni jambo la kushukuru sana na washukuru vile vile kwa maswali yenu. Asante.
Asante. Msisahau kusubscribe.
Alembe, uliona mpira wa Bilombe? Uliona leo? Ulifurahi? Sema sasa, uliona nini? Mpira. Sister, uliona mpira wa Bilombe leo? Ulifurahi? Unaweza kusema nini kuhusu mpira wa leo sasa? Uliona nini?
Niliona watu wanacheza mpira, wanaanza kufanya mapenalti,
Ulipoona mapenalti ukafanya ukasikia voga ukafurahi.
nikafurahi.
Ulifurahi jua nini ulifurahi?
Tuliwin.
Kwanza ulikuwa unashabikia timu gani?
Bilombe.
Bwana Amuri, weye uliona mpira wa leo?
Yes.
Uliona namna gani mpira?
I saw a lot of people walikuwa wanacheza mpira, wanakimbia, wanafanya wanapiga mapenalti na ilikuwa saa kidogo kusikia boga na kama habangeluzi au bangewini.
Sasa wewe ulikuwa unashabikia timu gani kwanza leo?
Bilombe.
Bilombe? Ah, muliwini eh? Ndio maana unafurahi eh? Sawa. Ehe. Vipi mpira wa leo na wewe uliona aye kati ya Bilombe pressure zilikuwa aye?
Nilifurahi sana, presha zilikuwa mingi, magoli kurudia mbele na nyuma, lakini tuliwini, tunaenda ku finali sasa.
Sawa sawa kabisa. Je, finali itakuwa rahisi?
Ndiyo, naamini kama sasa hivi Bilombe tutachukua kikombe na tutarudisha nyumbani.
Ah, asante sana. Hiyo ni kweli maoni ya Love hiyo, anasema kwamba anaamini kwamba tutachukua kombe. Yote ni kuomba Mungu, wachezaji wafanye juhudi na mambo nafikiria yatakuwa mazuri. Asante sana. Mnaweza kuimba kama wimbo ka Bilombe? Muimbe kwanza tusikie. Mkie muimbe tusikie. Muimbe tusikie.
Bilombe, Bilombe, longe, longe twaya.
Mhm.
Bilombe, Bilombe, longe twaya. Bilombe, Bilombe, longe twaya. Longe twaya, Bilombe, longe twaya. Longe twaya, Bilombe, longe twaya.